Kwa hiyo mnakaa asubuhi, mnatoka mnapata kusali alfajiri, mnasoma Qur'ani kidogo, saa 1 mnarudi, mnakunywa chai, mnapumzika kidogo, saa 4 mnatoka tena kwa miguu. Saa 4 mnatoka tena, mnakaa mpaka mswali ya dhuhuri, na mnapata kusoma kidogo. Adhuhuri kuna kuja kula cha mchana, ukesha mnapumzika mpaka saa 9, saa 9 mnarudi tena. Ukienda saa 9 hurudi mpaka maisha. Sasa kipindi chochote wewe unachuma tu thawabu, unachuma tu, wala una wasiwasi. Kwa hivyo utapata wewe kama mtu msomaji mpaka juzu 5 unaweza ukapata siku moja. Unasoma mswala Mtume, ukitoka unaleta dhikri, almuradi utakuwa umo katika ibada. Kwa hivyo tunakaa hapo mpaka mwezi 8. Mwezi 8 ndo siku ambayo inaanza hija. Mwezi 8 inaanza hija, kwa sababu kule umra ndo tulishafanya huko. Sasa tunaingia kwenye hija, kwa sababu sisi hija yetu ni safari tunakwenda ni tunaita tamatu. Hizi hija ziko tatu, lakini sisi watu huku sana tunafanya hija ya tamatu, tamatu, ikirani na ifrad. Lakini sisi hija tunafanya tamatu, unafanya umra kwanza, alafu unapumzika hiyo karibu wiki, alafu ndo unakuja kufanya hija.
Wabarakatuh. Nimetakiwa na viongozi wenzangu nije niendeleze pale ambapo amebakisha yeye. Ninavyofahamu kwamba nyote nyinyi mnajua habari ya hija, hakuna alokuwa hajui, pengine kuna walimu zaidi ya sisi, lakini lile lilotusukuma tukaja hapa kuja kuzungumza na nyinyi ni ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Tuna mughafala mwingi sana ndugu zetu Waislamu katika ulimwengu wa sasa hivi. Tumeshughulika sana na dunia, akhera tumeisahau kama hatuendi. Hivyo ndio ilivyo hali ilivyo. Kila mmoja hapa ana shughuli zake. Msikiti ulikuwa unakaribia nusu, tumebaki watu 20 tu, kama wanafika. Kila mmoja akakimbilia masuala yake, sababu kuu iliyomleta duniani kaisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatangaza mapema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndio sababu ulioletwa hapa duniani. Wewe ndugu Muislamu, pamoja na makafiri wote tumeletwa hapa kwa ajili ya ibada tu. Habari ya kazi yako, sijui mashughuli mengi, unatoka asubuhi unarudi usiku, kilichoandikwa ukikipata kama kimoja ndio hicho hicho kimoja. Fanya kazi mpaka uchoke mpaka udate, hakiongezeki asilani mpaka kutile taufiki hapo. Unajitia pambani bure, muda unaopoteza utakuja kumalizika hujafanya lolote lililokuwa limekuwajibisha wewe kuja hapa duniani. Ibada huna habari nazo, unakuja kama unadonoa donoa haraka. Siku ya Ijumaa watu wafike mapema, angalau tumeambiwa fadhila nyingi katika hiyo Ijumaa. Kuna sijui kutoa ngamia, sijui kuna kutoa ng'ombe, sijui kuna kutoa sijui mkondoo mwenye pembe, sijui mbuzi, mwisho kuku, mwisho yai, wengine mpaka yai pizza pale. Anajishughulisha huko, imamu mpana kuja takbira ihram, ndio anakuja kusoma Ijumaa, kusali Ijumaa, anaunga tena kwa kukidhikidhi alhamdu ishasomwa. Tuko mbali jamani, tuko mbali. Turudini, turudini katika ule msingi tulioletewa hapa duniani jamani, tuliletwa dhamana tumepewa kubwa. Milima na majabali walikataa, tukaibeba sisi, alafu tunafanya upuuzi kama huu. Maisha yenyewe huna uhakika nayo. Nani anajua kama atafika alasiri hapa? Nani? Hicho kinachokushughulisha basi sikisikubabaishe kama hivyo. Angalau uondoke hapa, angalau basi una chochote, angalau ende ukaseme vizuri huko ukiulizwa. Ushughulika na dunia tu, wanangu, wanangu, mali yangu, mali yangu, nyumba yangu, nyumba yangu, gari yangu, mashua yangu, sijui nini, sijui. Unaondoka wewe, tunashuka kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Na shuka yako moja tu, ulikuja uchi, una chochote kwa kupa, kwa kufunika pale, ukaangalau na wewe uonekane binadamu. Na siku ya kuondoka ndio hivyo hivyo. Suti yako ya 200,000 300,000 tunaivua tunaweka kule, tunakukosha huko tupu. Alafu tunakubia katani zile tamu zile matamu ya Marekani, sio nini, bafta zile. Ndio hizo hizo utakazoondoka nazo kama zitakuwa zipo. Kwa tusijisahau ndugu zangu. Taban tuendelee na mada yetu hasa inayotuhusu. Tumezungumza habari ya hija, kaanza ndugu yangu hapa, kaka yangu kipenzi, kaanza na umra.
Hija hii iliyokuwa tunaizungumza sisi, hii ni aina inaitwa ya tamattu. Hija ambayo unafanya umra alafu unapumzika alafu unakuja unafanya hija katika zile siku za hija. Mfungo wa tatu mwezi 8 inatakiwa wewe tayari uwepo ndani ya Maka, utolewe katika hoteli uliyofikia upelekwe katika bonde la Mina. Mahujaji wote dunia nzima siku hiyo mwezi 8 watamiminika katika uwanja wa Mina. Mina pale pana mahema, kila mmoja na nafasi yake katika nchi yake na jinsi alivyofunga mikataba na wale mabwana wanaokupokea kule, wadhamini wetu. Utaambiwa tu Zanzibar hapa, Tanzania hapa na Zanzibar yao hapa, unaweka ile alama zako, watu wako unaingiza, inakuwa banda kama hivi mfano, na kwa magodoro unalala, unachopata ndio hicho hicho, usilalamike. Ukuta godoro lalia, ukuta godoro umekuta zulia lalia, hukupata hicho, hata kile kiji haji meti chako unachopewa kule kilalie, usianza kuleta complain wewe umekwenda kule mgeni, na kiongozi wako pia vile vile mgeni naye kenda kule, kama tunakwenda kambini. Sawa, wenzetu wanakwenda hija na pesa nyingi sana, gharama kubwa, kwa sababu tofauti na sisi. Sisi pesa yetu bado kidogo. Sawa, usije ukaanza kuleta complain ukajichukulisha dhambi ukaiharibu hija yako, unamlaumu mtu ambaye mtu umetoka naye hapa kwa Unguja. Sasa ndio mnatufanyia mambo gani? Yasikuwepo hayo. Kule tushakatazwa. Unaona, usiseme maneno machafu wala usimtukane mtu. Tumekatazwa kabisa habari hizo. Kwa tunapelekwa mwezi 8 mahujaji wote, lakini kabla hujaondoka pale Maka, pale ulipo hotelini, ile mahoteli ya Maka yote, ndani ya hoteli kunakuwa na msikiti, sehemu ya kusalia. Ni imewekwa ndio sheria rasmi kabisa. Kwa hiyo pale utafika, tutahimizana na viongozi, tutaambizana jamani, baada ya sala alfajiri unaweza ukahirimia kabisa msikitini au tutahirimia hapa hapa hotelini, nategemea basi zitakapokuja. Unaona? Kwa hiyo utakapokuja basi ziko njiani zinakuja, wazee wanapiga simu wanaambiana, jamani, haya tayarisheni watu wanaume, haya haya na wanawake na mama, na twende kahirimie. Mnaingia pale unasali sunna raka mbili unahirimia. Na nia yake si kubwa wala si ngumu. Kama ilivyotamka kwenye umra, utaitikia ile ile, utasema tu bil hajj, labbaika bil hajj, isipokuwa tu inapendezeshwa kuanza kusema ile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ukimaliza hapo labbaika bil hajj, inatosha. Baada ya hapo kinachotakiwa ni wewe kuleta talbia tu. Yatakuja yale mabasi, mtapanda pale na uko tayari ushatayarisha mizigo yenu ya kutumia kule, kanzu yako moja au mbili na kofia zako, bukta na nguo zake za kuvalia ndani, mswaki wako, dawa yake, kitana chako kama unacho, kiwembe chako kama unacho kwa ajili ya kunyoa siku ya mwezi 10, ndio vinakuwa mafuta ya kujipaka, kwisha habari, na kanda mbili zako au yebo yebo zako. Ukishakuvaa ile ihram pale, zitakuja basi, tutapanda wanawake sehemu yao, wanaume sehemu zao, tutaelekea Mina na huku tunatamka talbia. Viongozi watakuwemo na kuhimizeni. Umechoka unaweza ukasinzia, lakini si mbali vya hivyo, kwa sababu kwa kipindi cha ujana tulikuwa tunakwenda, wengine tulikuwa tunachapa mguu tunakwenda zetu mpaka tunafika, hakuna mushkila tena, ulikuwa unaweza kutembea. Lakini kwa vile watu wazima na ndio kwanza siku yenu ya kwanza na kule mnaenda kufanya kazi, upenda watu kuwahimiza wapande mabasi wapeleke. Nayo mabasi yana mitihani yao, kuchelewa, kuharibika njiani, jamu imekuwa kubwa, yani mzururo umekuwa mkubwa, labda ndio itakuchelewesha, lakini mtafikishwa Mina. Mina mwezi 8, nini kinachofanyika pale? Mkisha kufika Mina, sunna yake mwanze kusali sala ya dhuhuri pale, na pale zinakuja sala hizi zetu za huku zinabadilika kule. Sala ya faridha ya rakaa 4 itakuwa inasaliwa kwa rakaa 2. Zile somo lilokuja sala za safari, inabidi ukiwa unataka kujitayarisha kwenda hija, basi uanze kuzijua zile sala, uzifate, uzisome vizuri, uzijue. Ukifika kule usione mambo mageni. Adhuhuri ishakuwa rakaa 2 tena, ama nyinyi wavivu. Ndio ilivyopangwa. Ndio Mtume kashasema hivyo, khudhu anni manasikakum, chukueni mambo yenu ya hija kutoka kwangu. Ndio Mtume kafanya hivyo. Lakini tu siku ile ya mwezi 8 itasaliwa sala ya dhuhuri kwa rakaa 2 kwa wakati wake. Kimaliza tutaendelea mambo mengine.
Kama kuna viongozi watatokeza, mashehe watatoa maelekezo. Kuna time ya kula, mtakula, mtapumzika, mnataka kusoma Qur'an, mnataka kuja tasbihi na nini, mnafanya kama kawaida. Itafika alasiri nayo itaadhiniwa, patakimiwa, patasaliwa alasiri rakaa mbili kwa jamaa sote pale, namaliza unapumzika. Viongozi watapanga nini cha kusema, nini cha kufanya, kuelekeza mahujaji wao. Msiachwe, maana hamtaki kuachua moja kwa moja mkakaa hamjui hata cha kufanya. Viongozi wanakuwa karibu, wanatoa mashauri mazuri na nini mpaka itafika magharibi. Magharibi vile vile kutaadhiniwa, patakimiwa, tasaliwa vile vile rakaa tatu zake, haipunguzwi. Magharibi na alfajiri hazipunguzwi. Sala zinazopunguzwa ni tatu tu, adhuhuri, alasiri na isha. Baada ya magharibi kwenda isha, panakuwa na darsa na maelekezo ya kesho yake tunafanya nini na siku gani. Sasa kwa hiyo mwezi 8 pale tutasali mpaka isha. Mashekhe washatuelekeza kwamba kesho mwezi 9 ndio hiyo siku ya Umu Arafa, na hiyo hija yenyewe iliyokuwa ikitajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alhajju Arafa ndio siku hiyo. Huku zote ilikuwa bashraf bashraf, haya mambo ndio afanya fanya yote haya, lakini siku hiyo hija hasa yenyewe ni hiyo mwezi 9. Kwa pale utaelezwa fadhila zake zilivyo, wewe ujitayarishe na nini, ufanye nini huko unakokwenda, ukae vipi. Maanake ukifika huko hiyo mwezi 9 kule ndio siku ambayo wewe ndio kilichokutoa hapa nyumbani ukaenda kule kwa muahidi wa Allah kwamba unakwenda kufanya ibada ya hija, na pale yeye ndo anakupima na kutizama kweli wewe kuhusu hili. Ndio pale unaambiwa siku hiyo ukiomba dua yako pale inakubaliwa, na siku ile ndio siku ambayo mnasamehewa madhambi yenu yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu huteremka katika wingu wa dunia akawatangazia malaika, akaambia malaika wangu, naona hawa waja wangu hawa wametoka sehemu mbali mno, wamekuja hapa, wamejitolea nafsi zao, wamechoka, wamechafuka, wamejaa mavumbi, nywele timtum, taabani nafsi zao, wanachokitaka kwangu mimi ni msamaha wangu, kwamba wanaitaka radhi yangu, ni wasamehe kwa yale walikuwa wameyafanya, na wamekubali kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki, na wamekubali kwamba hii ni nguzo kweli katika nguzo za Uislamu, nguzo ya tano kama tunavyofahamu. Sasa pale Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika kwamba tizameni hawa waja wangu hawa wote walikuwepo hapa leo, hawa nimewasamehe wote, hawa madhambi yao yote yanasamehewa, kwa sababu kaahidi mwenyewe. Yeye ndio mwenye kusamehe madhambi makubwa, kusamehe zote. Kakwambia msikate tamaa kwa rehema za Allah, hasa katika kuomba msamaha katika makosa uliyofanya. Yeye ndio hakika anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo hata ukitia hofu kwamba kwa madhambi niliyofanya hivyo kweli Mungu mimi ananisamehe, kosa hilo si kazi yako, hilo ni kosa kumtilia shaka Mwenyezi Mungu kwamba atasamehe. Kwani asikusamehe wakati wewe kiumbe chake kakuleta hapa duniani hivyo, akumbe hajakutesa? Hayuko hivyo. Allah anatupenda sisi kuliko unavyofikiria wewe. Ndio maana kuna vitu free vingi tunavitumia. Leo hapa ukipata matatizo ya pumzi, atakupeleka pale Global siku moja milioni 1.5, milioni 2, pumzi tu. Lina kwenye mtungi kajaza kwa mashine, wala kama labda kanunua wapi. Mtungi tu unapacha kwenye pua pua pua, unazunguka siku ya pili namba milioni 1.5, milioni 2. Nini alitumia oxygen? Ah, siku zote mimi toka nilipozaliwa nazivuta na kizitoa kwa fujo ninazotaka. Naenda mbio nazitoa nyingi nazitia nyingi. Bure. Leo mtu anakwenda analipishwa pesa chungu mzima. Allah anatupenda sana kuliko unavyofikiria. Wewe tazama fadhila ya usingizi na utamu wa usingizi. Nani anakupa? Kuna watu wanakwenda mahospitali wanataka kutibiwa, hapati usingizi mpaka anaumwa taabani. Wewe leo hapo ukiegemea nguzo utamkisema maneno matano sita au tayari huo unakwenda zako. Utamu raha. Neema hizo za Allah tumepewa chungu zima. Lakini kama alivyosema mwenyewe, qalilun min ibadiya shakur. Tumezombwa sana, maisha ya dunia yametuzonga sana, na Ibilisi anakuwa hayuko mbali na mja. Kila anapotaka kuikimbilia kheri, yeye huja kumtilia amsahaulishe. Anajua utafanikiwa naye hataki. Kwa lazima tuweko tunaweka akilini kila wakati ile jambo, tusijisahau sana.